Kamekuja kale pale kaafisi dume.
Mbona unamuogopa hivyo?
Kale kafupi kenye mavibaragashia.
Sasa mbona kama gala na shida wewe kaka.
Akana shida. Wewe subiri sasa uone unavyowaka moto, kasikiliza.
Kwa hiyo ndio upuuzi unaofanyaga hapa, si ndio?
Eh?
My familia, familia.
Suzu, umeshamaliza kazi za jikoni?
Osha tu nani? Vyombo tu ndio bado.
Unafanya nini hapa sasa? Haya, toka.
Boss, kama nimekukosea unisamehe. Tulikuwa tunabadilishana mawazo.
Kwa hiyo baada ya kunikosea mimi tena naenda kukaa kwa dada kazi, si ndio?
Hamna.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Siku Prince akifa ndio utanijua mimi ni nani. Haya, na hili neno lako la kaa.
Hamna
Eneo lako liko wapi? Eneo lako liko wapi?
kule hivi bosi. Kuna kajua jua hapo ndio maana nimeona nije nijikinge.
Yeye unazungumza hapo bado umekaa. Bro,
Ndio.
tegemea taarifa mbaya kuanzia sasa.
Taarifa zipi hizo?
Nadhani una kumbukumbu nzuri ya vijana ambao tuliwaagiza kuwaua wazazi wetu.
Ndio, nakumbuka.
Kwa mimi nimeshapatia kazi. Kwa muda wote Prince anaweza akauawa.
Unahisi uko sahihi?
Ya, mimi naona niko sahihi tu.
Unaharakisha mambo Jay. Inatakiwa tufanye mpango kwanza wa kujua hatimiliki ziko wapi.
Mimi na imani Prince akifa hatimiliki tutazipata kwa wepesi zaidi.
Jay, hatimiliki haziko ndani.
Zitapatikana tu. Prince afe kwanza.
Jay, siwezi kuruhusu Prince afe kwa sasa, na utafuata mpango wangu na sio mpango wako.
Ambia bosi wangu.
Nahitaji tuonane sehemu mara moja, kuna kitu nahitaji tukiweke sawa.
Haina noma bosi wangu, nakuja chapo hapo. Eh. Poa poa. Haya.
Poa vipi, kwani kuna tatizo?
Hapana, bosi amepiga simu ana shida na mimi.
Ah, kumbe ni bosi. Nenda tu tunaweza tukapata mchongo.
Ngoja tu nikamsikilize nione ana shida gani.
Sawa, wewe nenda utatukuta.
Bosi umeniita?
Ndio, na nimekuita mazingira ambayo sio rahisi kuonekana kwa watu. Sasa naomba nisikilize kwa makini. Mo,
Kusikiliza bosi wangu.
najua dogo aliwapatia kazi kuifanya, si ndio?
Eh.
Na hiyo kazi ya kumuua yule jamaa niliyehitaji mimi afe, hilo nalifahamu kabisa. Sasa naomba nisikilize kwa umakini. Iko hivi, nataka mwe mnafanya kazi kwa kunisikiliza mimi na sio mwe mnafanya kazi kwa kumsikiliza yule dogo, sawa?
Sawa bosi, nimesha kuelewa. Kwa hiyo tuachane na yule dogo mdogo wako.
Ndio. Alafu kama kuna pesa yote ambayo ameshawapatia, hiyo pesa tumieni, alafu acheni kufanya nayo mission yoyote ile.
Haina noma bosi wangu, mimi ndo nakutegemea wewe hapa mjini.
Okay, sawa.
Eh, kwa hiyo ukinifelisha wewe bosi wangu, mimi ndo nakuangalia wewe. Ukinifelisha wewe bosi wangu, takuwa sina amani humu mjini.
Okay. Ni hivyo tu nilikuitia, unaweza kuondoka.
Eh. Hamna noma.
Asante.
Kumbe bado mpo masela, nikajua ameshatoka.
Uwa mwanetu tuchekeche wapi sasa? Hapa tumesubiri mchongo, hapa hatuna maisha.
Anaosema jamani kweli. Sasa twende wapi mwanangu, hatuna mchongo hapa town. Una jipya lolote ulikotoka huko?
Ndio, jipya haliwezi kukosa.
Jipya lipi hilo?
Bosi kasema tusifanye kazi ya yule dogo. Tumsikilize yeye.
Sasa tunafanyeje kuhusu yule dogo? Maana tayari kashatupa na advance hapa.
Kama ameshawapa pesa, pesa haiwezi kurudishwa familia.
Hapo kwenye kurudisha pesa ndo kipengele sasa.
Lakini kuhusu hizo pesa nilimwambia akasema tutumie tu.
Kama ni hivyo fresh.
Okay, poa. Ngoja mimi nazama humu mdichi.
Nimepita hapa kukuambia tu kesho unaweza nikaanza kwenda kazini. Kwa hiyo majukumu yote na kuachia wewe, maana hamna mtu mwingine ambaye anaweza nikamwachia majukumu haya.
Wewe nahisi nitaweza, maana madogo ni vichwa kweli.
Utaweza tu, maana nakuamini, japokuwa hawa madogo wana utoto sana.
Sawa, mimi nitajaribu brother, lakini nikishindwa nitakurudishia usukani.
Wewe pambana nao, lakini mimi mwenyewe nitakuwepo, ila nimekwambia hivyo kwa sababu muda mwingi wewe ndio utakuwa na shida nao.
Sawa, haina shida, mimi nitajaribu.
Mimi nataka nikamwone shemeji yako mara moja.
Ah, nice.
Ya, nani mwingine sasa?
Inaonekana unampenda sana eh?
Sana tu.
Okay, sawa. Weka muone.
Poa.
Mzangu amenichosha, wanataka nipotee. Wamenichosha, taka nipotee. My familia, familia, my family.
Familia inanichanganya mpaka nashindwa kuvumilia. Kuna muda nawaza mpaka nataka kulia. Ndugu zangu wamenifanya nione dunia ni kazi. Matabe ndo faraja ilobakia.
Wewe Matabe, ushamaliza kufanya usafi kwenye gari?
Naam boss. Nishamaliza.
Sasa nisikilize, mimi natoka hapa, sawa? Na Prince akija akaniulizia mimi, mwambie nimetoka kidogo narudi. Kuna misha naenda kufukuzia, ni muhimu sana. Sawa?
Bosi nakuomba lakini kitu Samahani.
Kitu gani?
Mimi si unaona hapo hivi sifike hapo, nisaidie tu samahani bosi.
Utafuta baadaye, ile ni jukumu lako.
Watu wengi. Kwa bosi ndo naenda.
Napitia changamoto, napitia misoto, kichwa kinaniwaka mie. Nimeachiwa madogo, napitia misoto, sija nataka nife mie.
Ndugu zangu wamenichosha, wanataka nipotee. Wamenichosha, taka nipotee.
My familia, familia.
Analiza. Hange bebe. Ehe. Shida gani?
Nipishe nipite.
Na uleta tukuherera kwa getu nene.
Nipishe nipite.
Na leo tandikwa leo lempira.
Unanipisha au nipishe?
Sikupishi yani hapa leo upiti.
Nisipite kama nani?
Otore tagahererwa hana uleta na bandikele mpira la mwisho wangu.
Unataka. Unataka sio?
Hivi leo lako ule miswara kinaona ino. Yani humu ndani upiti. Omule nchola teho. Yana maanisha kwamba unayemchola hayupo.
Eh bwana, naomba unipishe bwana, wanipigia kelele.
Eh.
Hivi unajua hii nyumba ilijengwa kwa tofali mia ngapi? Unalazimisha upite humu. Mayo towe tagaa.
Wewe ni kwenu, wewe ni kwenu.
Wewe kwako kamutu kafupi kafupi huko. Afu mayego nabone kwenda karemana onita na mfa.
Kwa
Oyira ka mbone na remfone no bana pe mankiro nene.
hiyo.
Oni bone pe minyaro kunu munene.
Kwanza unaongea nini mtu mimi sikuelewi.
Mayo. Hivyo unajua huu mpira utakuwa halali yako wewe mayo wewe.
Hebu ufanye kwa hali yangu.
Alafu sisi walinzi tumepitia mafunzo mengi mno. Wewe ulishakawahi kwenda kwenye mafunzo ya wanajeshi wewe?
Au wewe uliokotwa tuko barabarani. Hivi ni
Niliokopa afu wewe mama acha dharau. Hivi unataka vita?
Shemu, mambo vipi?
Poa tu shemu.
Shwari.
Ndio.
Aisee, samahani hapa nimekuita chap. Sawa. Vipi lakini unaendeleaje?
Ah, mimi naendelea vizuri.
Sawa. Sasa kuna issue moja hapa nimekuitia. Sawa. Mimi ni nani wewe unatamani sana kuishi pale nyumbani kwetu, si ndio?
Sio kutamani tu. Yaani nataka hata sasa hivi nikakae na mpenzi wangu Azizi pale kwenu.
Yes. Sasa nataka nikusaidie kitu kimoja, au mimi na wewe tusaidizane. Sawa.
Ndio.
Mimi na imani mimi na wewe tuna lengo moja la kumuoa Prince, si ndio maana yake?
Ndio.
Sasa kuna njia ndio nimepata. Na nikaona wewe ndio mtu sahihi wa kukamilisha hili jambo.
Njia ipi hiyo?
Sawa. Okay, sasa kuna sumu, sawa?
Sumu?
Ya, hii ni sumu. Na sumu hii inatakiwa umwekee kwenye kinywaji. Sawa. Lengo letu si moja. Sasa mbona unaona mashaka au unaona mpenda bwana?
Sawa, eh? Hapana, mimi nampenda sana Azizi.
Sawa, sasa fanya hivyo. Hii sumu inatakiwa umwekee kwenye kinywaji, kwenye maji ama kwenye juisi. Unanielewa?
Ndio.
Na ukishafanya hivyo atapotea na atakufa muda mchache tu. Si unanielewa? Hebu nisaidie katika hili kwa sababu sina mtu mwingine wa kumwambia hili jambo.
Lakini shemu, Azizi analifahamu hili?
Masuala ya Azizi hebu achana nayo. Azizi namuona yupo slow sana katika kukamilisha hili jambo. Ndio maana mimi nipo kwa ajili ya kumsaidia. Si unanielewa? Wewe chukua hii dawa. Afu uifiche basi. Sasa unakuona. Ifiche. Sawa. Hakikisha unamwekea kwenye dawa, kwenye juisi au kwenye maji. Mimi na imani upo karibu naye sana yule. Ndio. Sasa tufanye hili jambo mapema kabla hajastuka.
Shemu, usijali. Yaani kuhusu swala la kumpoteza Prince ili mimi nibaki na Azizi, yaani chochote nitafanya.
Sawa, mimi naamini kwa sababu nakuona ni mpambanaji sana, unapambania sana ili uwe mwenye nyumba pale kwetu, si ndio hivyo?
Sana.
Na mimi natamani sana tuwe pamoja pale. Akishatutoka huyu Prince, tutakuwa na amani. Si unanielewa?
Sawa, shemeji yangu mimi usijali. Ili swala lako nalifanyia kazi chap, sio muda mrefu.
Sio tu swala langu, si letu sote.
Yeah, ndio.
Sasa fanya hivyo. Fanya hivyo, uenda kamwekee kwenye juisi. Akisha akifika mtengenezee hata juisi nini, maji. Tia moyo.
Sawa shemu, mimi nitaandaa mazingira.
Okay, sawa, mimi nakuamini. Na ndio maana nikakwambia wewe.
Hamna shida. Hamna shida. Yaani hapo umefika shemu.
Afu usimwambie mtu yoyote jambo. Sawa.
Hata Azizi.
Yaani usimwambie mtu yoyote, usimwambie mtu yoyote.
Lakini shemu, Azizi sina yeye tupo sehemu moja.
Hebu nielewe mimi basi. Usimwambie mtu yoyote. Ila ukishamwekea nipigie simu.
Sawa. Sawa shemu.
Au vipi?
Hamna shida.
Okay, sawa, tusipoteze muda. Unajua mazingira tusije tukaona tena.
Sawa.
Wanataka mali, wanataka uhai wangu, isitoshe wanataka hadi na mpenzi wangu. Aise, ndugu zangu wamenichosha, wanataka nipotee, wamenichosha.
Nahangaika, nimechoka mie, kisa mali wamefika mbali, wanataka kunitoa uhai, wamiliki.
Hapa ndo nyumbani na huyo unayemuona pale ndo mlinzi wetu.
Asante.
Karibu sana.
Shukrani.
Pia vipi kuhusu lile swala lako, umefikia wapi? Maana ulivyoniambia kwamba kuna kitu nataka kufanya, sikujua kwamba ni kitu gani unataka kufanya.
Bado nafuatilia. Kuna biashara yangu nilikuwa nataka kufanya.
Labda Of course unaweza ukaniambia.
Ah, sio mbaya, naweza kuambia.
Ni vizuri basi. Natamani kujua ni biashara gani unataka kufanya.
Mimi kwa upande wangu biashara nilikuwa nataka kufanya ni biashara, nataka kufungulia duka vipodozi vya wanawake, nguo za wanawake, kama hivyo.
Ah, vizuri. Pia hilo duka linaweza kutumia kiasi gani cha pesa?
Sasa hapo inategemeana, maana huu ndo mwanzo, huwezi ukanunua vitu vingi sana, na huku ndo kama hivyo, maana kuna vitu baadhi vya dada ukiuza vinaenda sana.
Okay, sawa. Sasa kama itahitajika msaada wote kutoka kwangu, basi usisite kuniambia.
Sawa, nikihitaji msaada nitakuja.
Alafu nakupenda wewe. Ah, I see. Kwa kweli haliwezi kuzama jua bila kukufikiria wewe. Unajua nakupenda. Nakupenda sana. Okay, karibu nyumbani. Nadhani hapa ndo nyumbani kwetu kama unavyoona mazingira.
Asante, naona. Ila mlinzi wenu anaonekana mcheshi sana.
Ah, yule hana shida, lakini kuna muda ana shida. Wewe muone hivyo tu. Kuna muda mwingine ana shida sana.
Sawa, labda kwa kuwa nyinyi mmemzoea.
Ah, hata usijali, tunaishi naye tu kwa vyovyote vile, iwe kwa ubaya, iwe kwa uzuri, yote ni sawa tu, kwa sababu tunaishi naye hapa nyumbani, wala hamna shida.
Hata hivyo kitu kizuri ni kukaa tu na mtu vizuri, unamheshimu hata kama ni wazi ya chini, unamheshimu.
Kuna muda analeta dharau, alafu usichokijua kwamba yule mlinzi wetu ni mzuri kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine ni mbaya pia.
Sasa hapo kwa upande wangu jamani, hayo ni ya kwenu, sio ya kwangu.
Ah, okay, sawa. Sasa.
Napitia changamoto, napitia misoto, kichwa kinaniwaka mie. Nimeachiwa madogo, napitia misoto, sija nataka nife mie. Familia inantesa mie, nahangaika, nimechoka mie. Kisa mali wamefika mbali, wanataka kunitoa uhai, wamiliki mali wanitupilie mbali. Oh, my familia, familia, my family, familia.
Familia inanichanganya mpaka nashindwa kuvumilia. Kuna muda nawaza mpaka nataka kulia. Ndugu zangu wamenifanya nione dunia ni kazi, matabe ndo faraja ilobakia maishani. Wanataka mali, wanataka uhai wangu, isitoshe wanataka hadi na mpenzi.